Bwana, nimekutana na mzee wa utopolo, wengine hupenda kumuita Mashaka Kapingu, lakini leo si yule Mashaka ambaye tumemzoea, yupo kinyonge sana. Mzee wa utopolo, mambo vipi?
Wanasema mambo yanaweza kawa mazuri au sio mazuri. Na kama unaishi peke yako basi inaweza kawa mazuri kwa sababu uko peke yako na unatembea uko fresh. Ila kama mlikuwa mko wawili afu mwenzako siku ya kwanza, ya pili, ya tatu yupo sehemu ambayo tofauti na pale mnapokuaga wote kwa pamoja, kwa hiyo wewe unayetembea barabarani lazima uonekane ni mnyonge. Watu wengi wanapendaga kuniona mimi panchi zangu, uwaga naongea mpaka naruka, lakini kwa leo siwezi kuruka kutokana na mwenzangu tangia jana sipo naye, yani kule nyumbani Majoe yupo sehemu tuseme kwamba hospitalini. Hospitalini ni sehemu ambayo wanasema ni salama, hospitalini hapo hapo inaweza kuwa sio salama vile vile.
Hapo wanaposema mwenzangu nani?
Mimi na mke wangu pale nyumbani, na hisi ulivyokuja wewe, na hisi ulimuona, ila ukubahatika kuongea naye kupitia Ngwale TV, ila yeye ni tuseme kwamba alikuwa ni mama kijacho na hata mimi mwenyewe nilikuwa baba kijacho. Sasa mwenzangu ilianza kumchachafya kabla ya Krismasi, tulivyokwenda Krismasi, kabla ya Krismasi tulikwenda hospitali ya Pugu pale wakamcheki mtoto na jinsi alivyo, wakasema kwamba mtoto wako huyu mwana mama mkeo, siku za kujifungua zimeshafika, lakini sasa shida mkeo bwana, mtoto wake mtoto yani ni mkubwa tumboni, kwa hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, huyu inatakiwa afanyiwe operation. Hiyo ilikuwa Pugu hiyo. Hiyo kabla ya Krismasi. Sasa akanipa siku 6 mbele kwamba nitakuwa urudi tarehe 3 ili tuje tumwangalie kama kapungua kilo, maana mwanamke nitakuwa ajifungue kulingana na umri wa mtoto au uzito wa mtoto. Kwa hiyo wakanipa siku 6, ila lakini wakanipa angalizo kwamba kabla hajafika tarehe 3, kama katikati hapo atazidiwa, basi unaweza kumrudisha tena Pugu. Kweli kushinda jana kumekucha, kwa kweli mwenzangu nikawa simuelewi mpaka mchana kakaa sawa kidogo, lakini jioni mpaka kufika saa 3 hali kamchenjia. Lakini pale wanasema kwamba nikachukua ile kusema kwamba ukiona hali ya mwenzio inakwenda tofauti, basi mpeleke sehemu ya huduma, yani wanasema akae karibu na madaktari. Nikamrudisha Pugu kule, ilikuwa kama saa 1 saa 12, nilifika pale kama saa 2 hivi usiku. Wamemcheki akasema bwana, mkeo hali ya mtoto bado ni hatuwezi kumwekea maji ya uchungu kutokana mtoto bado ana uzito mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia umri wa mkeo pamoja na ukiangalia na mtoto aliyokuwepo tumboni, kumsukuma mtoto hawezi. Na tukisema tukimlazimisha yanaweza kaa katokea matatizo aidha kwa mtoto ama kwa mama. Kwa hiyo huyu mkeo lazima ajifungue kwa njia ya operesheni. Kwa hiyo leo lazima alazwe, kama tutamfanyia usiku ama kesho asubuhi. Ila ngoja tuangalie kadi muda unavyozidi kwenda. Kweli mimi nikarudi nyumbani, nimefika nyumbani nimeshinda usiku, asubuhi lazima uende kumwangalie mkeo anaendeleaje. Ila ni asubuhi nikamtuma mama mkwe aende Pugu. Jibu alionirudishia asubuhi ile ile saa kama saa 10 na saa 1 hivi. Nikapata taarifa kwamba mke wangu ameletwa hospitalini, hospitali ya Amana. Kwa hiyo mimi ikabidi nifunge asubuhi safari kwa kama saa 2 hivi nimekuja Amana. Kama unavyojua sheria za hospitali. Kwenda kumwangalia mgonjwa kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Kweli nikasubiria mpaka saa 6. Kweli nilivyoingia saa 6 ile nikaenda kumwangalia, walinipa kama dakika 2 tu niweze kuongea naye. Nimeongea naye kama dakika 2, akanambia mtoto pamoja na yeye mwenyewe, mama tayari nishapata amani kwamba tayari nishamuona yuko vizuri.
Na ameshafanya operation tayari.
Mtoto kwa jinsi nilivyomwangalia tumbo kwamba amefanyia operation. Jinsi nilivyoongea naye mama akawa anaendelea vizuri, ila mtoto ingawa sijabahatika kumuona, wakasema madaktari kwamba huyu mpaka saa 10 jioni utakapomletea kile chakula tutaangalia maendeleo ya mama, tutamgea mtoto wake aweze kumnyonyesha. Kwa hiyo pale walivyonijibu madaktari kama wakawa wamenigea kama kidogo nafanya kama kupumua, yani ile pumzi ile afadhali. Kwa hiyo sasa nikawa namuomba Mwenyezi Mungu ifike saa 10 ili nikirudi sasa, maana mama nishamuona bado mtoto. Mungu swa sumani ni sikurudi nyumbani maana Amana na Majoe mbali. Kabidi nisubirie mpaka kufika saa 10. Kweli saa 10 imefika, nimeingia ndani. Kweli madaktari wameniruhusu, nimempelekea chakula, nimemuona mama. Alhamdulillah. Waislamu wanasema alhamdulillah, ila Wakristo tunasema Mungu kapenda. Mungu kabariki, nimemuona mtoto wangu yupo kama mimi. Yuko vizuri, hata alivyoniona kama kashtuka hivi. Unajua baba akiingia damu ile waga zinavutana asi na chanya ile. Mtoto kama kashtuka hivi, nikamwambia mtoto, mimi baba yako nimeingia, nimekuja kukuona. Kweli Mwenyezi Mungu namshukuru, mtoto wangu yuko salama salimina, mke wangu yuko salama salimina, ni jambo la heri.
Mtoto wa kiume wa kike?
Ninavyokueleza kanilisi, unajua mimi sina baba wala mama. Kwa hiyo babangu ashafariki, mamangu kashafariki, mtoto wa kike ni naye.
ambaye anaitwa Salome, sasa kaniletea baba. Kwa hiyo pale baba alipofariki, kwa hiyo amekuja kulisi yeye. Kama ni mikoba sasa anasema Mashaka Victor Kapingo. Victor ni babangu. Sasa yeye atakuwa anaitwa Mashaka, atakuwa anaitwa, nitamtafutia huko jina huko. Ila katikati hapa lazima niweke Mashaka afu huko mbele Kapingo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Bwana Mungu wa rehema amenijalia, amemjalia mke wangu na mtoto wangu wako afya usalimina. Kwa hiyo wale wadau ambao walikuwa wananipigia simu niwaambie na warudishia sasa kwamba mtoto wangu na mke wangu wako salama usalimina. Tuseme kwamba shemeji yao na mtoto wao au kijukuu chao, inategemea na umri waliokuwa nao, kwamba wako salama usalimina, wako vizuri. Ila sasa kuna changamoto, wanasema katika swala la mambo kama haya lazima kuwa kuna changamoto. Mpaka sasa daktari washaniambia kila kitu, gharama za hospitali. Wamenipigia hesabu zote. Wamenambia siku ya Jumatatu atamruhusu, nitakuwa nijwe na 300,000.
Gharama zote 300,000.
Gharama zote kuanzia operesheni pamoja nini na nini, yani kujifungia operesheni anasema 200,000, alafu mambo mengine yale mahitaji mengine mengine ni kama imefika kama 90,000 na hivi, kama 95 hivi. Sasa hiyo ni unachukulia kama laki ngapi? Hiyo kama 300,000 tu. Kwa sababu ukitoa ile 300,000 ina maana wanakurudishia 5,000. Kwa hiyo kama 300,000 tu. Kwa hiyo sasa nimesimama kwenye vipaza hivi vya Ngwale TV, mimi wananijua kama mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga, narudi kwa wadau wangu. Nilichokuwa nawaomba wadau wangu mpaka sasa hivi, mwenye chochote, maana unajua 300,000 kwa yule alichokuwa nacho anaenda anachota tu sehemu na kupeleka sehemu husika anakodaiwa. Ila kwa sisi wagangaji wenye kazi ambao leo umepata kesho hujapata, 300,000 baba kama mlima ule wa Kilimanjaro. Kwa hiyo najaribu sasa kurudi kwa wadau. Unajua tatizo la kwangu, la tatizo la linalonipata mimi, basi na unaweza kukuta kesho, kesho kutwa inamkuta hata jirani, hata yule, ukamwambia leo kwangu, kesho kwa yule. Kwa hiyo mwenye buku 200 wanasema kuomba si kuiba. Kuiba kubaya, tena hata serikali yenyewe ikisikia mwizi, kwa kweli unachomwa moto au unaenda jela. Ila unapofikia kwa watu unapiga magoti kwamba mwenye buku mwenye 2000, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anabariki kweli kweli, anasema we ni mcha Mungu, hukutaka kwenda kukwapua cha mtu, uende ukamkomboe mkeo, uende ukamkomboe mwanao. Umeamua sasa kusimama mbele ya halaiki za watu kwamba mwenye wanasema kwamba sio mpaka awe na laki, na kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo. Kwa hiyo na usipigie mahesabu sana ukasema kwamba nataka 200,000, nataka 300,000 nichangie. Hapana. Mwenye buku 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 buku, ukipata hata watu 10, kama 10,000 hiyo.
Mwenye nacho mzee wa utopolo atakupataje labda?
Mimi bwana namba zangu ni zile zile. Naweza nikazitaja hapa ni 0716 32 61 99. Naweza nikairudia tena 0716 32 61 99. Namba ambayo ipo mpaka WhatsApp. Unajua kuna watu wengine wapo mbele huko. Unajua hizi media watu wanadharau, lakini zinafika mbali kweli kweli, watu wadau.
Kabla hujafika hapo, jina ni nani?
Jina naitwa Mashaka Victor Kapingo.
Kwa hiyo atakayetuma jina linakuja Mashaka Victor Kapinga.
Hakikisha atakayetuma pale jina litakuja Mashaka Victor Kapingo.
Hebu rudie namba kwa mara.
0716 32 61 99. Na hii namba ambayo ipo mpaka kwenye WhatsApp ni 0710 88 83 89. Yaani ni 0710 88 83 89. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wadau wangu, watu wengi wanakuwa wanajiuliza, labda wananipigia simu kwamba Zanzibar mbona hatukuoni? Unajua mimi Yanga ilipo na mimi nipo, aiza na kiingilio kama ni mikoani, aiza nirudi tena kwa wadau. Mimi unajua tatizo waga sijifichi. Mimi kweli unajua watu wanaweza kachukulia kwamba jile jitu lina maarufu lina mihela. Hapana. Unajua watu wengi wakituonaga kwenye vipaza kama hivi na kituonaga tunaisupport Yanga popote ilipo, wanatuona saa 8, saa 9 tupo airport, wanatuona saa 3 tupo Chamazi, saa 4, wanajua hawa majamaa yanalipwa na Yanga. Hakuna shabiki wala mwanachama yoyote anayelipwa, bali kama watu, unajua watu wanakufuatilia, unaweza kukuta mtu anajaribu anakupenda tu ghafla, jinsi uongeaji wako, unakuta na mwingine anafarijika na kile unachokiongea, mwisho wa siku anakutafuta kwenye namba kama hizo nilizozitaja. Mwisho wa siku kwamba bwana Yanga inacheza lini bwana, kesho kutwa, mtu anakurushia 2000, 3000, 4000, 5000. Hao ndo wadau wanaitwa masponsa. Wao ni wanachama. Alafu mimi ukiangalia sasa nina mashabiki zangu mimi mwenyewe binafsi. Lakini swala hili sasa sitaki wale sio mashabiki wangu tu binafsi, hata wale ambao wapenda mipira na sio kwa wapenda mipira.
Mpira. Swala hili wanasema kwamba limegusa kwa jamii. Limegusa kwa jamii. Kwa hiyo sasa Yanga nahisi mpaka sasa hivi ipo Zanzibar, watu wengi wananipigia simu, mbona Zanzibar hatukuoni? Nahisi Yanga inacheza kesho. Ila nimeshindwa kwenda kutokana na tatizo hili. Ngoja nitatue hili kwanza, likikaa sawa. Nahisi kwenye mechi zile za Zanzibar kwenye michuano ile ya Mapinduzi Cup mpaka unakwenda fainali kuna mechi tatu, ila ya nne inahisi itakuwa ya fainali. Kwa hiyo mechi ya kesho nitaikosa na mechi itakayofuata, kwa sababu mke wangu anasema ataruhusiwa siku ya Jumatatu. Na siku ya Jumatatu. Sasa sidhani kama anaweza kuiwahi mechi ya Jumaa. Na hisi mechi ya pili itakuwa kama Jumatatu au Jumanne. Sidhani kama anaweza kuiwahi. Ingawa wadau wengi wanapenda kuniona, lakini kwa hali ambayo inaendelea mpaka sasa hivi sidhani hata Zanzibar kama anaweza kwenda. Ila sasa tuombe kudra za Mwenyezi Mungu, hata wao wenyewe mashabiki wenyewe waniombee kwa Mwenyezi Mungu na waombee hao waliokuwepo ndani, yani mke wangu pamoja na mtoto wangu, kwamba wawe salama. Kama atarudi nyumbani salama hiyo Jumatatu, kama ataruhusiwa kweli wakakaa nyumbani, nitamwangalia Jumatatu nyumbani kama atakaa fresh. Alafu sasa Yanga ikaingia labda nusu finali ama robo finali ama finali, basi kwenye mechi hizo ambazo za robo finali au finali au nusu finali, basi tunaweza kwenda kuongeza nguvu, basi tukajumuika na wenzangu ambao wapo Zanzibar. Kuna mashabiki na wanachama wengi tayari wameshafika Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mwezao nimeshindwa kwenda kutokana na shida ya mke wangu, lakini shida hii kidogo naona kama kidogo inaanza kunivuka hivi, kama angalau afueni afueni, tofauti na jana na leo ilivyokuwa. Lakini mpaka sasa hivi nimeshaanza kukaa sawa, Mwenyezi Mungu anasaidia. Kwa hiyo tuombe, maana daktari mwenyewe anakaa na mgonjwa na yule mama, yani mgonjwa na pamoja na mtoto wangu, hata wao wenyewe wanaomba Mwenyezi Mungu kwamba hata zile dawa wanazompa anamuomba Mwenyezi Mungu ampe wepesi, ili siku ya Jumatatu awe ngangari, awe fiti. Nitakapokuja hapa nilichojaliwa nitakipeleka pale kwamba ule mzigo wenu, pesa yenu hii hapa, kwa sababu wamemtibu. Kwa kinachohitajika sasa ni gharama au tuseme pesa za matibabu.
Vipi kwa mashabiki wa Simba?
Swala hili halinaga mtu mmoja. Unajua sisi nchi yetu hii na Usimba na Yanga ni watani wa jadi. Sasa swala hili sio la utani. Swala hili kwamba tunaweka kwanza ule utani wetu wa Simba na Yanga. Kwenye mechi kama zitakuwa tunacheza kama kawaida, Yanga ikiwa inacheza au Simba inacheza, utani wetu utarudi tena. Swala hili halina mtani. Unajua watu wengi sana ukiangalia, labda nikiongeaga mimi, watu wa Simba waga nakasirika sana. Wanasema kwamba vijembe ninavyowapiga anasema nawapasua. Sasa nasema kwamba ule ni utani. Na ukiangalia zile klipu zangu kwamba ninachokizingatiaga mimi, nafuata zile sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ongea unavyojinafasi mpaka ubiduke kule, lakini angalia sehemu moja tu sije ukatukana. Na ukiangalia klipu zangu nyingi sana huwezi ukakuta tusi hata moja. Na hisi hata watani zangu Simba kifuataga zile klipu zangu zile, na hisi watakuwa ni mashahidi. Unakuaga ni utani. Utani wetu sisi upo tangia ezi na ezi, tangia jeshi linavaa kaptula, utani wetu sisi upo. Na katika nchi ambayo imebarikiwa kwa utani ni Tanzania. Hakuna nchi yoyote iliyobarikiwa kwa utani. Ukianza kwenye mechi za Simba na Yanga kuna utani, alafu hiyo ni mechi hizo za Simba na Yanga kuna utani wa kimpira. Ila sasa ukija kwenye utani ule wa jadi sasa wa makabila sasa, Muheya na mtani Msukuma, Msukuma na mtani Muhehe, Mngoni na mtani wake Muhehe, Muhehe na mtani wake Mngoni. Sasa hayo ni mambo ya makabila. Kwa hiyo ule utani wetu ule utakuwa kwenye mambo ya Simba na Yanga au kwenye makabila. Kwa hiyo ule utani ule tunauweka kwanza pembeni, tunafata hili la kimatatizo. Ndio maana uwaga nazungumza mpira ni dakika 90 na ule utani uwaga unakwenda dakika 90, baada kinachofuata hapo ni maisha mtani yanaendelea. Kwa hiyo sasa mpira uko kule, dakika 90 zimeisha. Tuchukulie sasa mpira dakika 90 umeisha, utani tunauvua tunaweka kule, alafu tunauchukua huu wa kimaisha wa kimtaani mtaani sasa, kwamba mimi mtani wao mpaka sasa hivi nimenasa, mpaka narudi kwao nimenasa kweli kweli, huwezi amini, hapa pesa sina. Kwa hiyo ukiangalia hata zile comment ambao wanajibu waga na wana comment mashabiki wa Simba wanasema mimi nawabomoa. Lakini ukiangalia anapo comment, yani kama anakungonga hivi kwamba jinsi ulivyompiga kile kijembe, lakini kuna kim emoji anakiweka pale vikatuni vile kwamba amekasirika yule mtani, lakini bado kaweka ki emoji kacheka kwamba kafurahi. Unaona sasa? Kwa hiyo ule utani wetu ule tuvue, tuangalie sasa swala hili la kimaisha. Unajua maisha ni marefu kuliko mpira. Na hisi hata mpira uwaga unachezwa msimu wa kwanza, msimu wa pili, baada hapo ligi inasimama, au inaweza kacheza mechi mbili tatu ligi ikasimama. Maisha mtaani ile hapo miaka kede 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 kede. Kwa hiyo niwaombe wadau wangu wale wote wanaonizunguka kupitia Ngwale TV, nimenasa kweli kweli. 300,000 kwa mtu mwenye pesa anaenda anachota tu na kupeleka, lakini kwa sisi watafutaji kwa kweli mimi nimenasa. Kwa hiyo mwenye buku 2000 basi Aende kwenye namba zangu hizo hizo, ahakikishe pale anapomalizia ile kubonyeza ile reli ile, ahakikishe kwamba ameona Mashaka Victor Kapingo.
Na Mashaka, sisi tukushukuru sana, lakini pole. Nafikiri na sisi pia kama Ngwale TV tutakuona baadaye.
Mimi nawashukuru sana Ngwale TV, niwashukuru sana vyombo vya habari ambao mnakuwa bega kwa bega na mimi. Nahisi akiruhusiwa Jumatatu nitakutafuta tena, maana wadau wengi mtangia mchana ile nilivyoongea kwenye baadhi ya media hapa, niliwaambia bado hajafanyia operation. Lakini sasa nimekuja kwa Ngwale TV kwamba kwa wale ambao wamenipita mimi umri, mjukuu wao kapatikanika yuko salama usalimina, na shemeji yao kapatikana salama usalimina. Kwa wale wakubwa nasema mtoto wao kapatikana salama usalimina. Kwa hiyo sasa tunarudi nyumbani. Kwa hiyo Jumatatu kama Mwenyezi Mungu atajalia, mke wangu na mtoto wangu akawa afya na wakamruhusu hospitalini, Ngwale TV nitakuita tena ili wadau wanaokufuatilia kupitia Ngwale TV basi wakuone kule Majoe. Tena hapa umeniona mimi peke yangu, utakapokuja kule Majoe basi utatuona sisi watatu, yani kuanzia mimi rais wa yote Tanzania, semaji la kafla kujitegemea, pamoja na mke wangu Selina, pamoja na mtoto wangu jina bado sijampa. Na hizi sasa kuanzia kama tamruhusu Jumatatu, Jumanne na kuahidi nitakupigia, njoo muone mbeba ambaye atakuja kulisi mikoba yangu ya ushabiki, kama atakuwa kama mimi au atakuwa zaidi ya mimi, sijajua huko mbeleni Mwenyezi Mungu atakapojalia, atakapokuwa atakuja kulisi kile ambacho mimi nakifanya ndani ya timu ya wananchi, yani Dar es Salaam Yanga Africans.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Aise, na nyinyi washukuru sana kwa sababu mmeacha jambo lenu. Unajua wewe mwenyewe ulikuwa na mipango mingi, kutangia umetoka huko. Kuna watu wengine nimewapigia, wengine wamepitia huko, wamepitia huku kama wananidanganya. Hiyo yote heri. Unajua mimi kwa nini nimefurahi Ngwale TV? Unajua wanasema kwamba ukimuona mtu mpo naye kwenye furaha, alafu hata kwenye shida kaja. Bwana, inaweza nikasema kwamba nikushukuru sana Ngwale TV. Kwa kweli Mungu hawajakufollow Ngwale TV, naomba wafollow Ngwale TV.
Bwana, sisi
Hakika wewe sio mwana michezo tu, wewe sasa ni mwana familia. Ina maana umetoka kwenye swala la michezo, ina maana wewe hapa haujaja kwenye swala la michezo. Ina maana ningekupigia simu bwana, Yanga inacheza, ungekuja mbio. Lakini sasa nimekwambia bwana, kuna jambo, mimi nina jambo fulani hivi hapa Amana. Lakini umetoa ile swala la kimpira. Mimi najua media hizi zinashughulika kwenye mambo ya kimpira. Mpira haya mambo mengine mambo ya nyongeza. Hata wadau wengi wanapenda sana kufuatilia swala la kimpira, lakini mambo haya ni mambo ya nyongeza. Lakini nimekupigia Ngwale TV, umeacha shughuli zako, si umeacha nini huko, lakini umeamua kuja kwenye jambo langu ambalo hili lipo ndani ya kifamilia. Yaani sio tofauti na swala la kimpira. Ingawa mimi watu wanavyoniona hivi wanasema huyu anaenda Zanzibar. Hapana, nimekuja kumwangalia mke wangu, nimekuja kumwangalia mtoto wangu, yuko salama usalimina. Hata watu wengi ambao wakati wanatoka huko hawajua labda mimi naenda Zanzibar, lakini ni mwisho wa siku nimekuja Amana. Kwa hiyo na hii kupitia Ngwale TV niwaambie bado mimi nipo hapa hapa Dar es Salaam, Zanzibar sijaenda. Mwenyezi Mungu kama mke wangu ataruhusiwa, basi Zanzibar tutakuwa wote tunaenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo nikupongeza sana Ngwale TV. Uishi, wahenga wanakuambia uishi miaka buku. Wahehe wanakuambia bela tuilumba hela. Ikasi nofu, ikasi nofu, ikasi, ikasi nofu, ikasi nofu.
tunakushukuru sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana kwenye heri, kwenye matatizo, kwenye shida na furaha. Tutakuwa pamoja ndugu yangu. Nikushukuru sana Ngwale TV.
Asante sana.
Burudani.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja sana ndugu yangu.